Baada ya Diva the Boss kuweza kutangaza kwamba yeye na WCB Wasafi, yeye na Wasafi Media, yeye na Wasafi FM, moja kwa moja tukio lao limeishia hapa, hatoweza tena kufanya kazi kwa sababu mkataba wake umekwisha. Boss amezungumza nini? Diamond kazungumza nini? Kawaida ukiondoka pale lazima Diamond atakupa kwa heri ama atazungumza na wewe kuhusiana na kile kitu ambacho kipo. Sasa rasmi amekuja na kuchafukwa zaidi. Hapa hajaja kwa heri kabisa, amekuja kwa shari. Licha ya Diva kuweza kumpongoza kwa muda mrefu sana. Diva amekuwa akisema muda mwingi kwamba Diamond ni miongoni mwa watu safi, watu special sana, watu waelewa sana, lakini kwa leo Diamond amekuja na roho nyingine sana. Diva ameweza kumchafua WC, ameweza kuchafua Wasafi Media. Diva ameweza kuchafua Dida kwa sababu amemuita Dida ni nyoka. Sasa moja kwa moja Diamond Platnumz amekuja kuchafukwa zaidi kwa kile kitu ambacho kilikuja kutokea, kwa sababu Diamond hakutaka kuruhusu hiki kitu kiwepo na hiki kitu kimetokea. Swali la kujiuliza ni kwamba Diamond amezungumza nini? Nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi hujachelewa, tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi, story mbalimbali za mastaa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania pamoja na celebrity wa kutosha zaidi. Karibu, hii ni Bongo Recap. Diamond amechafukwa vikali zaidi baada ya Diva the Boss aidha kutangaza moja kwamba anaondoka Wasafi Media, mbili, kwa nini amechafua jina la Wasafi Media, tatu, kwa nini amechafua jina la Dida. Ndio sababu ambazo zimemfanya Diamond Platnumz kuweza kurudi na kuzungumza kwa ukali zaidi, na huku akimtishia Diva na kumwambia kwamba inabidi ajisalimishe na waje wazungumze vizuri. Kwa kitendo alichokifanya itakuja kumkosti pakubwa sana. Kumbuka kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diva the Boss alikuja kuandika kwamba yeye na WCB Wasafi ndio basi tena, yani kwa maana fupi tu ndio kwa heri, yani ndio bye bye, hakuna jambo lolote ambalo litaendelea, yeye atafanya kazi chini ya WCB Wasafi, bali kwa sasa hivi ana mikakati yake binafsi, ana mpango wa kuanzisha media ya podcast zake kupitia Diva Media Africa. Atafanya podcast pale, na pia kama media yoyote itamuhitaji either kwa short time kwenda kuzungumza nao, kuwapa elimu, kuwafunza, kuwa miongoni mwa kipindi ambacho kinafanyika siku ile, basi yeye yupo tayari. Cha msingi tu ni kufanya mawasiliano mapema ili mradi mambo yaweze kwenda sawa. Hilo la kwanza likapita. Diva kajitangazia, kajiamulia mambo, akaamua kuondoka Wasafi Media bila kuwa na taarifa yoyote ile. Maana kwenye media yoyote ile, ili uondoke lazima utapewa thank you, hongera kwa kila jambo ulilofanya. Kwa nini yeye hajapewa thank you, hajapewa hongera na kajipa mwenyewe thank you? Ndio maana nakwambia kuna tatizo hapo lipo, na ndio maana Diamond amekuja kuzungumza. Nitakwambia kazungumza nini. Hilo jambo la kwanza, kuondoka bila kuwa na ruhusa na pia kuzungumza na uongozi vizuri zaidi. Uongozi unaweza kumfunga na ukamfanyia kitu chochote kile kwa sababu kuna mikataba. Je, ni kweli mkataba umemalizika? Kuna makubaliano mengine yalikuwepo nyuma ya pazia lakini hajaamua kuyasema ama nini? Jambo la kwanza hilo, kuondoka bila ruhusa. Jambo la pili, ameweza kuichafua Wasafi Media. Amezungumza kwamba hawezi kuendelea na Wasafi Media kwa sababu imeshampa experience, naye anakuja kuingia kwenye media yake nyingine ya Diva Media Africa, na kule ndio atafanya kazi zake na pia ataendeleza mitikasi yake. So kwa sasa hivi Wasafi Media itabaki kama sehemu ya maisha yake, lakini haina umuhimu tena kwake. Jambo la tatu ambalo ni kubwa zaidi limemfanya Diamond kuweza kuchukia zaidi ni kumuhusu Dida. Diva the Boss ameweza kuzungumza na kusema kwamba alikuwa rafiki wa karibu sana na Dida, alikuwa anaongea naye mambo mengi sana na Dida. Kipindi hicho Dida anafanya mashamsham. Ehe, sasa kuna kitu kimetokea. Diva anakuambia kwamba real situation ya Dida ilikuwa ni nyoka, kwa maana hakuwa binadamu wa kawaida, alikuwa ni nyoka. Najua umetafakari, umejiuliza, umejilaumu na pia kusema huyu Diva anatafuta kiki kwa pikipiki, mala black mala white vipi ama kuna nini? Kwa sababu engo ambayo ameamua kutumia ni engo hatari sana. Kitu kumsingizia marehemu alikuwa ni nyoka. Je, ni kweli ama ni vile anaamua kutafuta kiki na kutafuta trending? Sasa jambo ambalo limemfanya Diamond aje kuzungumza na kuwaka kweli kweli kwa kila kitu ambacho kimetokea pia ni hili hapa, kuhusishwa kwamba Dida alikuwa ni real snake. Moja kwa moja ameichafua Wasafi Media kwa namna gani? Kwa sababu Wasafi Media itajulikana kama media ambayo inaajiri watu ambao sio wa kawaida, kwa maana inaajiri nyoka. Sasa imagine nyoka kweli anafanya kipindi hivi, Diva kawaza nini kwanza? Diamond amechafukwa kweli kweli. Sasa rasmi kupitia Interview fupi aliulizwa moja kwa moja, na pia kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuzungumza na kusema kwamba kila kitu ambacho kinaendelea sasa hivi bana ni mikakati ambayo imetengenezwa, lakini kwa hiki alichokifanya Diva alimheshimu sana na alimchukulia kama dada yake, lakini kwa hapa watafikishana mbali sana, mbali sana. Aliandika ujumbe mrefu, lakini ngoja nijaribu kusummarize alafu nitakuja nikusomee kwa kile alichoweza kukiandika ili mradi iwe rahisi zaidi wewe kuweza kuelewa. Na ndio maana nakwambia taarifa na exclusive kueleweka kwa undani zaidi unazipata hapa ndani ya Bongo Recap. Sasa issue iko hivi. Diamond baada ya kusikia haya mazongezonge, kila kitu kinachoendelea, anajua kabisa asipozungumza yeye ni bosi wa media, yeye ndio icon ya media, yeye ndio msingi wa media. Kwa hiyo lazima aweze kuzungumza ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi, kwa sababu media yake inaendelea kuharibiwa na media yake inaenda kuchafuliwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba Diva the Boss ameweza kuleta mushkeli, kaleta taarifa ambazo ni tofauti na vile ambavyo zinatakiwa ziweze kupresentiwa ama kuwasilishwa kwa watu, kwa sababu ameweza kuichafua media kwa kutaja kwamba ameweza kuajiri watu ambao ni nyoka, lakini pia Wasafi Media kwake si lolote, kwa sababu sasa hivi ameshaondoka. Lakini kilichokuwa kibaya zaidi ni kuondoka bila taarifa. Mimi sawa ni bosi, lakini inabidi uwe na mikakati mizuri ya kufanya kazi. Tulikuheshimu sana kupitia Wasafi Media, umepata tuzo mbalimbali, lakini shukrani yako naona kama imekuwa chache, hailingani na viwango ambavyo sisi tulikutreat na hailingani na viwango ambavyo sisi tulikufanya uweze kuishi kila siku. Sasa fikiria hiki kinachoendelea sasa hivi, tukiamua kuchukulia sheria zozote zile za ndani zaidi, unadhani utatoka salama? Sisi sio wema, sisi ubinadamu hatuna kabisa, kwa kuwa wewe tayari umeamua kutuchafua sisi, na sisi hatutochelewa kabisa kukuchafua wewe. Lakini kingine kibaya zaidi, kwa nini useme mtu ambaye tayari ameshafariki? Kwa nini hukutaka kuweza kumzungumzia aliyekuwa kipindi yuko hai, kapumzika na watu wengi wamemlilia na wamemwombea apumzike kwa amani? Vipi upande wako umeweza kuzungumza mambo magumu na mazito kumhusu yeye aliyekuwa si ukweli? Na kwa nini kama ni kweli iko hivyo, kwa nini usizungumze na uongozi? Na kwa nini uongee hiki kitu? Kina umuhimu gani kuzungumza? Kitasaidia nini? Kwa sababu mtu anayehusika tayari ameshafariki. Diamond ameandika mambo mengi sana, kiukweli siwezi nikasoma yote kwa sababu itakuwa ni danger, lakini mimi nimeamua kukusummarize tu. General ni kwamba Diamond amechukizwa zaidi na hiki alichokifanya Diva, na asema kwamba tayari uongozi wa Wasafi Media sasa hivi sasa sio kama bosi, uongozi mzima, kamati nzima. So unajua kwenye organization lazima mtakutana na kamati. Wanasema kwamba kamati nzima imekaa na kuzungumza, na mpango uliopangwa ni kuhusu kwamba kila kitu kinachoendelea kwa Diva the Boss anabidi akalishwe kikao kizito na watazungumza mambo mazito kwa kila kitu ambacho kimetokea. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni jambo gani ambalo wataenda kulifanya, lakini Diamond alisema kwamba huwezi kutoka salama kama umeamua kutuchafua sisi, na sisi tutakuchafua wewe. Kwa nini wewe utuchafue sisi tusikuchafue bwana? Kila kitu ukifanya sisi tunalipiza, kwa maana hii ni danger zone. Yupo kwenye majanga, yupo kwenye hatari kubwa zaidi bidada Diva the Boss. Kipi ambacho kitajiri, kipi ambacho kitatokea, ni kwambia endelea kufuatilia channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kupata update na taarifa nyingi zaidi zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambapo utapata updates na taarifa nyingi zaidi kwa kila kitu ambacho kinaendelea. See you next time. Ciao.